Na mtazamaji, turejee na taarifa yetu ambayo tunaungana naye Evans Asiba kwa hivi sasa tufahamishe mengi kuhusiana na kilichojiri Kikopey baada ya watu watano kufariki kutokana na ajali barabarani.
Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 2:30 usiku ikihusisha trela moja ambapo inasemekana ilikatika breki na kusababisha dereva kupoteza mwelekeo na kuingia katika sehemu za biashara. Watu watatu waliokuwa dukani wakiendeleza biashara zao walifariki papo hapo. Kulingana na polisi, watu wawili waliokuwa wanatembea kando ya barabara ni miongoni mwa waliofariki papo hapo.
Niliweza kuona lori imeteremuka pale kwa ile mteremuko, na wakati iliteremka iligonga karabati iko pale, dereva na makanga wakarushwa nje pande ya mbele. Wakati walirushwa pande ya mbele, ilikuja kama imewapita juu. Wakati iliwapita juu, ndio ilikuja ikaingia kwa hii yard na pool table, ikapata watu wa pool table wakicheza pool, na ndio iliweza kuwakanyanga wote, ikaua watu watatu hapo hapo.
So the vehicle ilikuwa ime lose control, ndio ikiwa imeteremka kwa barabara ya ile mteremko ya kutoka Naivasha kuelekea Nakuru.
Manusura wawili wa ajali hiyo wanapokea matibabu katika hospitali ya Gilgil, huku wawili wakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya PGH kwa matibabu zaidi. Polisi wakisema bado haijabainika iwapo dereva na utingo wa trela hiyo ni miongoni mwa waliofariki.
Wale watu ambaye waliumia tuliwapeleka katika hospitali ya Gilgil, Mathare Sub County Hospital. Kuna garage ilikuwa hapo nyuma ya hiyo duka ambaye lori iliingia, na tuko na gari kama magari tatu ambaye zilikuwa zimekongwa huko ndani. Moja ilikongwa kabisa ambaye ilizuia hii lori isiendelee kwenda.
Sasa wenyeji pamoja na wafanyabiashara katika eneo hilo wanaitaka serikali kupanua barabara hiyo katika eneo hilo la Kikopey na vilevile kuweka matuta ili kupunguza visa vya ajali katika eneo hilo. Kamanda wa polisi wa Gilgil Francis Tumbo akiwataka wanaotumia barabara haswa madereva kuwa waangalifu zaidi haswa msimu huu wa Krismasi.
Ni muhimu sana watu waheshimu sheria ya barabara na pia drivers to avoid kudrive under the influence of substances kama alcohol, so that to avoid mambo ya ajali ya barabara wakati huu wa msimu ya Christmas.
Shida ya hii barabara ni kukosa bumps. Gari ikitoka pale juu wakiweka free, akitaka kuicontrol inataka wakati anataka sasa ifike pali anasema ameweka free, hawezi. Lakini kama kungekuwa na bumps hawezi weka free, kwa sababu ikiwa free kwa bumps ikiruka itazima.
Miili ya waliofariki ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Gilgil. Watu 11 wakifariki katika kaunti ya Nakuru katika ajali tofauti. Evans Asiba, Runinga ya Citizen.